Na aliyeibiwa. Unatafuta kiclip cha ujanja ujanja, unasema alikuwa anamuonyesha mchezaji mwingine kidole au kocha au refa. Huyo mchezaji yuko wapi? Huyo refa yuko wapi? Hakuna kosa ambalo unalisema tu kwamba kama alikuwa anakuna. Kwa mfano mimi watu wote mnaonijua, nakwambieni kweli, mimi kwa mfano, mimi kama ukinichunguza, hii ni pozi yangu toka udogo wangu, nitashika hivi au nikivurugwa kabisa na yes. Kuna mtu mwingine, binadamu mwingine anavunja vidole tu kila wakati. Kwamba fanya hivi. Ah, wewe mtu kafanya hivi. Ah, tuonyeshe basi alomfanyia. Ndio kosa la mauaji. Lazima kuwe na aliyeua na aliyeuawa. Hatuonyeshe waliouawa. Hatuwezi kuendesha mpira kwa fitna fitna. Alafu the next day hapo nyuma tuliona kuna mchezaji wetu kapigwa ngumi mechi ya Simba na Yanga, hakuweka. Tuliona kuna mchezaji wa MAKOLO karuka kama Bruce Lee Shaolin Temple mechi ya biashara, hakuweka. Mchezaji aliyekuwa yeye anamsimamia kama ajenti wake kaonyesha washabiki wa Yanga, hakuweka. Hey, wewe unapata wapi akili ya tutakujibu tu sasa hivi, tutafyatua fyatua tu, hatuwezi kuacha ujinga ujinga. Jamani, mimi nimemaliza na washukuru wanahabari. Leo ni siku ya Juma, nasema yaumul Juma, eh? Fasau ila dhikrillah wa dharul bay, yaumul Juma, eh? Kwa hiyo hakuna maswali, asanteni na washukuru. Kama yapo mniulizeni.